Ni kwa mara nyingine tena tumeweza kurudi kwa Dr. Kalika wa Kalika kuja kufahamu yale yasiyowezekana ila kwake akawezekana. Dr. Kalika wa Kalika, wewe umekuwa ni mtu ambaye ukisafiri nje za nchi, ukienda Zaire, ukienda Wakongo, ukienda wapi, sasa labda imetokea jambo, kuna habari umeweza kuipata au kuna habari unataka kuzipata.
Naam,
Ni vipi habari waga zinakufikiaga wewe ukiwa upo Tanzania na habari nyingine ikiwa ipo nje?
nilikuambia nina mambo mengi mia hakupata habari. Moja, naweza nikapigiwa simu na mtu akanijulisha kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, au tukatumia viumbe ambavyo tunafanya navyo kazi. Kwa mfano, mimi nina ndege wangu ambaye yule ndege mara zote mahala popote nitakapokuwa nikimwita anaweza akaja nikamtuma mahala popote, au akaniletea habari zozote zinazonihusu. Kwa mfano,
Ngoja kwanza, unamwita wapi?
namwita hapa alipo nikuoneshe ili umuone.
Anafikia wapi?
Anaweza akafikia pale chini au hata akafika akatua hapa, hana shida. Ni mtaratibu, ni msikivu sana. Viumbe hawa ni wasikivu sana. Kwa mfano
Ngoja kwanza.
hakuna shida, ninamwita kwa kupitia pete. Pete hii ndio kila kitu, ukisema chochote inatimiza. Kwa jina la Mzimu Mkuu na mzimu mwingine ya huruma, na kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, anayajua yaliyomo na yasiyokuwemo, na kama yangekuwepo vipi yangekuwa. Ninakuita kwa jina hilo haraka haraka, popote ulipo, ndege wangu wa ajabu, karibu karibu karibu. Unamuona huyo sasa? Hapa amekuja kunisikiliza. Nikitaka kumtuma mahala popote atakwenda, atafikisha ujumbe, na nikitaka akaniletee habari zozote atakwenda kuzichukua kwenda kuzileta kwangu na kuamuru.
Afu ndege mbona mzuri
Ndivyo alivyo, ni ndege wa miujiza.
kuona huyu anaongea,
Lakini sasa fikiri, ninawezaje kumtuma kama hawezi kusikia? Kwanza fikiri, milango imefungwa, madirisha yamefungwa, amewezaje kufika hapa? Ametokea, amepitia mlangoni, amepitia dirishani?
sijaona alipotokea.
Ndio maana ninakwambia ni ndege wa miujiza. Asante na kuamuru kwa jina hilo. Kwanza ondoka, tuendelee na maongezi yetu. Fanya haraka, nitakuita tena. Amen. Nadhani umeona mambo sasa yalivyokwenda.
Afu hata hajachana koti
Atachana wapi? Huyu ni wekwambia ni ndege wa miujiza, ni wasikivu sana. Mahala popote nitakapokuwa nikiwaita, lazima waje wanisikilize, nini ninataka na watuma sehemu gani, wakafanye nini.
kwa hata.